Tangia twasoma shuleni sote tulifundishwa kushindana, na unapotokea mtihani ili ujijue kama wewe umefaulu, lazima itegemeane na wenzako wamepataje. Lakini hata nyumbani pia kila jambo zuri lililengwa katika kushindanishwa na wengine. Lugha kuu ilikuwa utakapofanya chochote utaangaliwa, je, umefanya kama fulani? Wewe hauna tabia nzuri kama fulani. Wewe si mwenye nidhamu kama fulani. Wewe si kama yule. Na hata mtaani ubora wa mtu unaangaliwa jinsi gani amewaacha wengine mbali. Ili uwe bora katika mitaa yetu toka tunakuwa, ilikuwa ikitazamwa, je, umewaacha watu kiasi gani? Je, umewapita watu katika umbali upi? Sasa tumebakia kuona kwamba vitu vinalinganishwa. Mwenye kingi zaidi anaonekana kuwa bora kupita mwenye kichache, pasi na kujali wala kufikiria mwenye kichache anakifurahije kile kichache chake. Hasara yake, mashindano na ushindani imekuwa ni katika sehemu ya maisha yetu hata tulivyokuwa wakubwa. Inafikia mahala hata mtu ukimsalimia unajisikiaje, atakwambia tunapambana. Na nani unapambana naye? Bwana vipi, mzima? Ah, tupo. Na nani? Sasa imekuwa mtu furaha ya mtu yategemeana na amewapita wangapi. Mafanikio ya mtu yategemeana amewadondosha wangapi. Hii ni mtihani. Sasa unajiona unaweza kwa vile kuna wengine hawawezi. Unajiona umepata kwa kuwa kuna wengine hawajapata. Unajiona ni mzuri mrembo kwa sababu kuna baadhi ambacho wewe uko nacho kuna wengine hawana. Huu si msimamo wa sawa. Na tatizo la kushindana hufika mahala leo watu wanashindana mpaka na vivuli vyao wenyewe. Yaani mtu anajaribu kushindana na kivuli chake. Huu ni mtihani. Lakini uhalisia kila mtu ana hatua zake, tena kwa wakati wake na wasaa wake. Hawapati watu kwa kitu kimoja ama kwa wasaa mmoja. Kitu kimoja hawezi wakapata watu 100%. Iko hivi, kila mtu ana tageti zake. Ikiwa wewe utaona mimi ni mzembe, sina nyumba, naweza kukujibu is not my target. Is not my target. Hizo sio target zangu, is not my passion. Si passion yangu. Si passion yangu hiyo. Kila mtu na passion zake na kila mtu na target zake. Wazazi na walezi walituhimiza kwa kutufananisha na watu kwa sababu wamelima, wamepata mahindi magunia 30 20. Lakini kiuhalisia katika vichwa vyetu hatukuwahi kuwaza mahindi wala kilimo wala jembe. Kila mtu yuko na target zake katika ulimwengu. Unaweza kuwa hodari pasi na kujishindanisha na mtu. Unaweza kung'aa pasi na kumzima mwingine. Unaweza kusikika pasi na kumfunga mdomo mwingine. Unaweza kusimama pasi na kumkanyaga mwingine. Kila mtu na target zake. Unachokifurahia wewe na ukaona ni mafanikio, huenda kwa mwingine ikawa ni tambara la deke la kukanyagia, kwake si mafanikio. Asante.